Kwa sababu tunazungumzia juu ya mafuta bilioni barrels bilioni 6.5. Hii ni 40% of the area. Kuna uwezekano tunaweza kupata mafuta zaidi. So this 6.5 billion kwa lugha za sijui kwa Kisukuma, lakini kwa lugha za zile zingine kama Kihaya au Kinyambo au Kinyankole tunasema kutembura. Orikumanya kutembura noha? Nomanya kutembura? Ibyo bagambira kutembura. Za muzindara. Wanajua lugha yangu hao watu. Kutembura. Okutembura nenki?
Kutembura maana yake ni kuanza kulima shamba jipya.
Ah, absolutely. Pioneer in English. Wewe bali noruga nka?
Kanyigo Kashenye.
Noruga Kanyigo?
Kanyigo.
Kare, wewe bali muno.
Webale sebo.
Kare. So, niliwashauri hawa kwa Kiswahili tunasemaje? Unaona Kiswahili hiki kina uhaba wa maneno. To something new. Kama unaanza shamba lipya, kwa sababu ukiwa unalima porini mara ya kwanza ndio tunasema kutembura. Ukija kulima baadaye mahali umeshalima, hiyo ni tofauti. We don't say kutembura, we say okutabira, kutabira kubanza. Kwa hiyo hizi 6.5 billion wacha tuzitumie kutembura. Tuanze, kwa sababu hii ni industry mpya, lazima tuingie. Hata tukipata hasara hapa na pale, tunakuwa tumeshaingia. Na tukishaingia tutajifunza, tutapata pesa za kuanzisha vitu vingine na tutafanya mambo yetu vizuri zaidi kuliko kubaki hapa without moving forward, without moving backward. So ndio sababu hao watu wangu ni wakali, niwafundisha vizuri, wakali, walikuwa wakali kwa wazungu, which is good. So this time I found myself being a mediator between our watu vijana na wale wa makampuni. So I'm very glad that we have compromised. Kuna mambo fulani unaona sio lazima, lakini kama if they insist, basi wacha tuendelee, wacha tuanze, wacha tutembure. Once we kutembura, the rest will follow. Wakati nilikuwa hapa safari ile, niliwaelezea experience yangu kwa miaka hii zaidi ya 50 ambayo imekuwa kwenye uongozi wa shughuli za vijana na shughuli za taifa na shughuli za mapambano. Kule kwetu Uganda, shida kubwa ilikuwa watu kulala. Wale Waganda wenu walikuwa wamelala, walikuwa wamezoea maisha Ya kufanya shughuli za chakula peke yake. Walikuwa hawajui shughuli za kuleta pesa. So kilimo, kama mnavyojua, Uganda ni nchi yenye rutuba, iko na maji mengi, iko na ardhi nzuri, lakini watu walikuwa wamelala, walikuwa hawafanyi shughuli za kuleta pesa. Hata kwenye hesabu ya watu ya 2014 manyumba 68 kwa mia, 68% kwenye yenye manyumba walikuwa wanafanya shughuli za kufanyia chakula ya tumbo peke yake. They call it subsistence farming. I don't know the situation in Tanzania, but there it has been a problem. So, kwa hiyo hatua zangu zaidi kwa hii miaka yote zimekuwa za kuwa to wake them up, to wake up, kuamsha. Aha. Na sasa wameanza kuamuka kutoka kwenye usingizi. So hapa nataka Watanzania na wa East Africa mnisaidie vile vile. Wakati Waganda wameamuka, uzalishaji wa mali umekuwa juu sana. Mahindi, sukari, maziwa, ndizi, kila kitu. Big, big, big surplus now, big surplus, big surplus. I'm sure it is I don't know the experience of Tanzania. Sijui kama mko na walalaji hapa, I don't know. Mimi nilikuwa na wengi kule kule. So wakati wa Afrika wakiamuka, jambo la soko litakuwa jambo kubwa sana. Kwa lugha za hapa nilisikia, napenda kuweka television za Tanzania. Kuna TV moja wanasema TBC, TBC1, naweka pale nasikia kuna majina ya hao watu wetu hapa. Rwakatare. Ukisikia neno Rwakatare, Akatare means soko. Inamaanisha alizaliwa siku ya soko. Rwakatare. Kwa hiyo jambo la Akatare, soko, ni muhimu sana. Tutakuja kupata muda tuzungumze jambo na Rais Magufuli na chama cha CCM ili jambo la kuunganisha soko zetu kusudi wafanyabiashara wapate urahisi kwenye biashara zao, kwa sababu wafanyabiashara wakifanya shughuli na hawapate soko wataanguka. It will be a big problem. Juu ya gawana hii mambo ya mafuta, ndugu Rais alielezea kwa hizi lugha za hapa za kwetu. Nadhani mmewahi kusikia hawa Wahaya wanatumia majina ya Karumuna, Karumuna, Murumuna. Unajua hii Waswahili lazima muje tuwafundishe maneno kwa lugha za hapa za ziwa magharibi na kule kwetu. Mtu mwanamume mkubwa nasema mukuru, mukuru wanje. Mwanamume mdogo wangu ni murumuna, ndio nasikia karumuna.
Ukisikia hawa haya wanatumia maneno ya Karumuna, ndiyo maana yake. Kwa hiyo murumuna wanje, tuliongea kwa simu hii ya kugawana juu ya mradi, kwa sababu mnavyosikia mradi wa bomba uko zaidi Tanzania, 70% iko Tanzania. Kwa hiyo nilimuelezea kwamba kama unataka kuchukua 70%, wewe chukua, mimi nataka kwanza. Sasa murumuna akaona aibu, akasema 80% hiyo ni too much. Wacha tumekubaliana sasa hivi 60 inakuja Tanzania, 40 inakwenda Uganda. So kwa hiyo nafurahi kama mnavyosikia, hivi karibuni tutarudi kuzungumzia mambo ya gas, kwa sababu kule kwetu tuna mahitaji sana ya gas. Uganda inaonekana, Uganda iko na mafuta, tuko na gas, lakini gas ya kule ni kidogo, sio nyingi kama ya hapa. Kwa hiyo lakini tunataka gas, tunataka gas kwenye vyuma vya pua, iron ore, tunataka gas kwenye mambo mengine. Kwa hiyo namshukuru Rais kwa ofa yake ya kusema ile barabara mahali bomba ya mafuta linapita karibu kwenye barabara hiyo, bomba ya gas inaweza kupita inakwenda kule ndani. Sasa hiyo ndio undugu, ndio undugu. Na namshukuru Rais kunialika leo siku ya Sunday. Najua anatafuta kula, nitamuombea Mungu na naombea wote wanachama wa CCM, nawatakia ushindi. Na wakati tulikuwa tunakuja nilisikia nyimbo nzuri sana kwenye za zamani, nilikuwa nasikia wakati nilikuwa hapa, mbili, kama unaweza kunipatia kwa tape, nampatia balozi, nitashukuru sana. Nilikuwa nyimbo za zamani nadhani za tano walikuwa wanaziimba wale wenye instruments.